Tuambie tu tathmini ya mchezo leo. Young Africans amepoteza goli 2-1 kwenye fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya USM Alger. Ayubu, habari yako?
Salama salama kabisa.
Mzima?
Mimi naendelea vizuri.
Kwema.
Kwema.
Kwanza tuanze, imekuwa historia kwako pia kuishuhudia live finali.
Yeah, ni historia kushuhudia live finali nikiwa sehemu ya watu waliojitokeza katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni kitu ambacho unaweza kukielezea katika miaka ijayo kwamba nilikuwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa wakati ambao mashabiki walifurika kwenda kutazama fainali ya kombe la shirikisho Yanga dhidi ya USM Alger.
Tupe tathmini ya kile ambacho umekiona leo hii. Young Africans amepoteza mchezo wake wa kwanza kimataifa. Hakuwahi kufungwa kwenye kimataifa.
Hakuwahi kufungwa akiwa nyumbani, lakini away alipoteza kwa dhidi ya US Monastir mchezo wa kwanza kabisa hatua ya makundi. Nafikiri ni vile ambavyo kwa upande wangu walishindwa kutumia nafasi zao vizuri, lakini ni timu ambayo ina wachezaji bora, wachezaji wazuri wenye uwezo wa kubadili kile ambacho kimetokea katika mchezo wa kwanza, na ndicho ambacho tunaweza kwenda kukiona katika mchezo wa pili, wakiwekeza nguvu zaidi kuhakikisha wanafanya vyema katika mchezo huu, hasa katika kutumia nafasi zao.
Umekuwa mchezo wa aina gani pengine? Mbinu nyingi sana au quality imeamua?
Huenda mvua kidogo kama ilitupotezea ladha, lakini tumeshuhudia mchezo wenye ladha ya fainali hivyo hivyo, kwa sababu uliweza kuona pace ya wachezaji wa Yanga wakitamani kufanya kitu kikubwa sana toka upande mmoja kwenda upande mwingine, wachezaji wakifanya naweza kusema wakikumbushana baadhi ya majukumu kiwanjani kwamba huu ni mchezo ambao hutakiwi kufanya makosa. Unaweza kuona hata upande wa Usma unaweza kuwaita hivyo, na wao walikuwa kwenye kiwango chao kizuri kuhakikisha kwamba wakiwa away walau wapate bao ambao litawafanya wasiwe na mzigo mzito kwenye mchezo wa pili kwenye uwanja nyumbani, hata kama watafungwa 2-1, 3-1, ili waweze kuwa na mwanzo mzuri wa kuanzia. Wamefanya kazi yao nzuri na wametumia makosa ya wananchi kuweza kuweka mipira miwili kwenye kamba zao.
USM Alger ni mpinzani wa aina gani Swele?
Kama ambavyo tumeona mara nyingi away hivi ndivyo ambavyo wanacheza. Namba ya watu kubwa kwenye eneo lao, wachezaji wana slow down mchezo kwa sababu timu mwenyeji na kuwa ipo kwenye pace kubwa sana. Wao wakipata mpira wanautuliza ile timu ambayo ilikuwa iko kwenye pace kubwa, na wao wanaweza kusema wanakuwa calm. Kwa hiyo nafikiri walifanikiwa kwa kiasi kikubwa sana Yanga wakitoka speed, wao wanapozesha yale mashambulizi ambayo yaliwafanya waweze kutumia counter attack kufunga bao la pili. Lakini pia ni timu ambayo imekuwa na wastani mzuri sana wa kutumia mipira ya kutenga kupata mabao.
Kitu gani cha tofauti umekiona kwa Young Africans ambayo imecheza finali siku ya leo na ile ambayo ilicheza michezo ya awali kabisa, group stage, nusu finali, robo finali?
Spirit ilikuwa kubwa, hamasa ya wachezaji, hamasa ya benchi la ufundi ilikuwa kubwa sana, na nafikiri ni mchezo ambao uliwahamasisha wachezaji kwenda kupambana kiwanjani kwa ajili ya kupata matokeo.
Fiston Mayele aliandika goli la 7 sasa. Ni top scorer wa ligi ya NBC mpaka sasa, lakini pia kimataifa.
Mchezaji ambaye ukiongea maneno mengi sana unaweza ukaharibu. Mimi naweza kusema exceptional. Yeah.
Nani man of the match kwa upande wako?
Mudathir.
Mudathir Yahya.
Yes.
Nini kifanyike kwa Young Africans wanaelekea ugenini?
Nafikiri benchi la ufundi wanaweza kwenda kutazama kwa namna gani ambavyo USM Alger wana approach mechi zao wakiwa nyumbani. Ni timu ambayo ina wachezaji wenye pace kubwa sana, wanakuwa na game ambayo inakimbia kwa kiasi kikubwa sana kama ambavyo walicheza mchezo wa pili wa nusu finali dhidi ya ASEC Mimosas. Kwa hiyo pace pia itakuwa sehemu ya mchezo, watatumia pace kubwa sana kuhakikisha wanapata matokeo kwa dhidi ya Yanga. Kwa hiyo Yanga wawe makini sana hasa katika maeneo yao ya ulinzi.
Goli la kwanza ni set pieces ambalo limefungwa. Bado wanaendelea kuadhibika Young Africans kama ambavyo walifungwa pia na Monastir.
Yeah, ni timu ambayo walikifanyia kazi kitu ambacho walikifanya hapa. Warm up yao ilionyesha kabisa kitu gani ambacho wanakwenda kukifanya dhidi ya wananchi. Wamepiga sana crosses, wamepiga sana set pieces, wamepiga sana mipira mirefu. Kwa hiyo ni approach tatu ambazo walikwenda kuzitumia vizuri na kupata matokeo.
Shukrani.
Nashukuru sana.